Pata kutokana na mwenendo na yani, sasa hivi sisi tunafanya tunamsikilizia mwenzetu.
Mna kitu kama hicho.
Klabu ya Simba imefika hatua hiyo kwamba tunasikilizia matokeo ya timu nyingine. Hiyo sio timu ya aina hiyo, tulikuwa tuko hivyo, lakini tumefika hatua hiyo kutokana na uongozi mbaya, kutokana na utendaji mbaya katika klabu. Leo kila mtu anaongea ya kwake kiongozi, kwamba sijui Mo hatoi hela, sijui huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi.
Au anahujumu timu.
Unajua, tuongee ule ukweli kwamba Mo ni mwekezaji. Mo yani Try Again alikiri katika mikutano na katika mahojiano mbalimbali na ushahidi nao kwamba sisi tuna hela ya kumsajili mchezaji kwa bei yoyote ile.
Lakini si wanawasajili
Mo anatoa hela, unaona, ya kusajili wachezaji B1 sijui B2 anatoa kwa ajili ya usajili. Lakini kinachotushangaza hao wachezaji wanakuja akina Jobe hawajafikia thamani ya B2. Hizo hela zinaenda wapi?
wakina Kobla ni hao wote, Baba Kasar
Hawajafikia thamani hiyo. Afadhali wachezaji wa kina Prison na nani hao, afadhali wa Mtibwa, wachezaji wa Mtibwa wazuri walioshuka daraja kuliko hao tulionao sisi.
wa Tabora wanashuka daraja. Ah, mzee wangu kuna nafasi ya tatu nyinyi.
Hiyo inatokana na uzembe wa viongozi. Mimi nawalaumu viongozi, kama wameshindwa kuiongoza timu waachie ngazi. Kuna wangapi walishika Simba, Simba ilikuwa haikufanya vizuri, wakaachia ngazi. Kama wewe unaipenda Simba yako kwa dhati na kama una uchungu kiongozi wewe, kama ananisikiliza nisikilize, kama una uchungu na klabu yako achia ngazi, tuachie Simba yetu, tunaumia.
Sawa. Sasa jirekebishe msimu ujao.
Hamna kujirekebisha, mwaka wa tatu wajirekebishe mpaka lini? Tumeapa mwaka jana Try Again alisema kwamba mwaka huu tutajirekebisha na tutasajili na tutachukua ubingwa.
Na milioni 20 zetu atupe bana. Mwongo huyo.
Alituahidi, ahadi yake iko wapi? Atuachie timu, ameshindwa.
Sio kwamba ni sio bahati tu upande wenu kwa msimu huu.
Na mimi nasema hivi, sio Try Again, na bodi lote livunjwe, bodi lote la Simba livunjwe, waje ambao wana uchungu na klabu.
Kuna wale ambao wanasema Mo waachie timu yenu, na unaungana nao kweli?
Kama yeye anaona kwamba hafai na hawezi, naye achie. Na kama Mo hafanyi vizuri au viongozi, kwa nini wasiseme?
Eti.
Kwa nini wamenyamaza kwamba bwana huyu mwekezaji wetu ana matatizo, tumuondoe naye? Simba ni kubwa bwana.
Naumia.
Kwa nini hawajitokezi? Mimi kitu kimoja tu kinaniumiza. Kwa nini hawajitokezi waongee kwamba tatizo liko wapi?
Lakini
Na sisi wanachama tuna haki ya kujua. Leo Mangungu anasemwa, anatukanwa na tunamlalamikia, lakini hamna hata siku moja amejitokeza hadharani aseme Simba kuna matatizo gani. Hajaongea. Ni haki yake kuongea na atupe mrejesho. Sisi tuna haki ya kujua kwamba mwenendo wa timu yetu ina tatizo gani, lakini hatuambiwi. Sisi tumewekwa kama mambumbumbu tu,
Lakini dirisha
mara Try Again, mara sijui huyo, hatuambiwi ukweli. Sisi tuna haki, narudia, tuna haki ya kujua. Yeye ni mwenyekiti wetu, yeye ana haki ya kutueleza bwana, shida iko hapo hapo na hapo. Kama shida tutaona lipo hapo, ondoka. Hata kama Mo aondoke.
Simba ni kubwa.
Simba ni kubwa, wamekuja wengi na wameondoka, na Simba iko pale pale.
Lakini afisa habari wenu Ahmed Ally amesema kwamba kuna wachezaji ambao wanakuja ni wakubwa zaidi.
Hizo ni story, tumechoka na story hizo, hatutaki hizo story, tunataka utendaji.
Amemtaka
Huo mwaka wa tatu Ahmed Ally anaongea hivyo hivyo, naye aongee ukweli, asimwogope mtu. Yeye kama ni msemaji atupe marejesho ambayo ya uhakika na ya ukweli, na kama viongozi wana shida atuambie.
Sasa yeye anaanzaje mzee wangu kuja kusema kwamba viongozi wana shida?
Lazima aseme, ndo msemaji wa klabu, naye ana wajibu wa kutuambia.
Unaonaje hapa leo dhidi ya JKT mnatoboa?
Si unaona mna watu leo, si unaona? Na mimi nasema hivi, nafasi ya pili hatuchukui.
Sasa leo Azam kupoteza dua zenu na Simba.
Azam sio timu ya kupoteza kule. Mimi nalia na viongozi tu, jamani, tusajili wachezaji wenye maana. Tunaumia sana, tunapata pressure.
Mzee kama yeye ataka kutoa Yanga.
Yaani tunaumia dadangu, tunaumia, tunataka Simba yetu inyoke.
Hao ambao wapo hawana uchungu kweli jamani, nawauliza wewe, try again, wewe Mangungu, una uchungu na timu?
Kikao cha mwisho Mangungu mwenyewe hata hajahudhuria vile vile.
Mara ya mwisho kweli hakuwepo.
Si alimtuma mtu wake cha jioni kile
Katika mechi za Simba viongozi hawajitokeza. Angalia Yanga dada, mimi nawasifu sana Yanga, tuseme ukweli, kila mechi timu lote viongozi wote wapo katika,
Kwani ile nao inasaidia sana kuwa
inasaidia sana kuhamasisha wachezaji, yani inawapa morali. Wewe siku ile kama unakumbuka mechi ilikuwa gani, Aziz Ki alifunga goli, anamwangalia Hersi juu, alimwangalia rais wake baadaye kufunga, eh?
akamuona.
Rais akasimama, ndio heshima.
Unajiona wapi Yanga ya msimu ujao? Kwa sababu unaona ipo vizuri sana na
Yanga mimi nasema wako vizuri na wataendelea kuwa vizuri. Hersi anajielewa, ni mtu wa mpira.
Mama Ngungu mtoni.
Mangungu na wenzake kama hawajajitathmini waondoke, tafadhalini na kuombeni waondoke, watoche Simba yetu.
Simba yenu ni kubwa kuliko hata wao.
Ndio hiyo hiyo kwamba Simba ni kubwa kuliko mtu yeyote duniani.
Ukiambiwa sasa wewe ndo una nafasi ya kukata wachezaji ambao ndani ya Simba hawakustahili kuwa pale, unamkata nani ndani ya Simba?
Mbona wengi tu,
Niorodheshea hata watano.
yani dada, hata kuorodhesha, yani naona yani naumia sana, acha tu, yani wako wengi sana, yani wote wafekwe. Kwanza hao wachezaji sawa sawa wafekwe, lakini kwanza viongozi wajitathmini.
Kwa viongozi,
Kiongozi ambaye hafai aondoke.
umesikia ila Chama kwenda Yanga,
Unajua dada, tunaweza tukawaleta wachezaji wazuri, lakini kama uongozi ni mbovu, hao wachezaji hawatafanya lolote, kwa sababu mchezaji anasimamiwa na kiongozi. Kiongozi kama yani, tunamkumbuka sana Hans Poppe, tunamkumbuka sana Hans Poppe marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi, amin. Yule alikuwa na uchungu na club na yule alikuwa na maamuzi, anaweza akamwambia mchezaji ondoka na akaondoka.
lakini sio sasa hivi hapa.
Sio sasa hivi, sasa hivi ni kupigana hela tu basi.
Upigaji mwingi. Mwingi wa pesa.
Wezi ni wengi pale Simba bana. Wezi.
Wazee gani hao?
Kinyago.